Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.
Fanzur kaifa anaina tawilan, fanzur kaifa anaina tawilan, hebu tazama namna tulivyopata tabu kwa muda mrefu. Fi sharhi hadha alkalam almujaz, katika kuyasherehesha maneno haya yaliyo mafupi. Alladhi sababa ma fihi, ambaye amesababisha yale yaliyomo ndani yake, min harfin wa su'i ta'lifin, na ubovu wa kutungamana au ubovu wa kupangilia maneno. Imesababisha nini? Shiddata khafaihi, ule ukubwa wa kujificha kwake, wa bu'dahu 'anil adhhani, na kuwa mbali kwake na akili. Maa ma anna ma'nahu jamilun badi', pamoja na kwamba maana yake ni mazuri. Jamilun badi'un, maana yake ni mazuri, si mazuri pia maana yake kiadab, kifasihi huko ona hawana neno, lakini shar'an si maneno ya sawa. Wa fikratahu muayyadatun bidalil, na fikra yake ni yenye kutiwa nguvu kwa dalili, ya kusudia dalili ya kiadab. Wa idha aradta an ta'rifa kaifa tadhharu alquwwatu fi hadha aluslub, na ukitaka kujua namna gani inadhihiri nguvu katika uslubu huu wa al-adab, faqra qawla almutanabbi fi ar-rithai, isome qawli almutanabbi katika ar-ritha, ma kuntu amulu qabla na'shika an ara radwa ala aidi ar-rijali yasiru. Soma kauli hiyo ya almutanabbi aliposemaje? Sikuwa mimi ninatarajia kabla ya jeneza lako kuliona Jabali Radwa. Radwa ni jina la jabali, liko Madina. Jabali liko Madina, jabali kubwa, mlima. Kwa hiyo kabla, asema mimi sikuwa ninatarajia kabla ya kuliona jeneza lako kuliona Jabali Radwa ala aidi rijali yasiru, linatembea juu ya mikono ya watu. Unaona? Asema kabla sijaliona, amsifia, anamfanyia ritha huyo mamduhi wake, amsifu Almutanabbi, amwambia kabla ya kuja kuliona jeneza lako wewe, shakufa. Ritha husema baada ya mtu kufa, sio? Kabla ya kuliona jeneza lako wewe, sijawahi kufikiria mimi kwamba kumbe Jabali Radwa laweza kubebwa na watu. Kwa hiyo atakuwa amemfananisha huyo mamduhi wake almayit na nani? Na Jabali Radwa. Umeelewa hapo? Thumma qaraa qawla Ibn al-Mu'taz, kisha isome qawli Ibn al-Mu'taz, qad dhahaba an-nas wa mata al-kamalu, wameondoka watu na umekufa ukamilifu. Wasaha sarfu ad-dahri aina ar-rijalu, na zimepiga kelele, yamepiga kelele yale mageuko mageuko ya zama, kule kugeuka geuka kwa zama kule kukapiga kelele. Aina ar-rijal, wako wapi watu? Watu wamekufa, wameondoka, ukamilifu umekufa. Wakati unauliza sasa, watu wako wapi? Hadha Abu al-Abbas fi na'shihi, huyu hapa Abu al-Abbas yuko ndani ya tusi lake, jeneza lake. Qumu, simameni. Undhuru kaifa tasiru aljibal, tazameni namna gani yanakwenda majabali. Qumu undhuru kaifa tasiru aljibal, simameni mtazame namna gani yanakwenda majabali. Anasema tajidu anna al-uslub al-awwal hadi'un mutma'innun, utaukuta ule uslubu wa kwanza umepoa, umetulizana. Wa anna thaniya shadidul mirra adhimul quwwa, na ule wa pili utaukuta ni mkubwa zaidi kwa uchungu, wenye uchungu mkubwa zaidi, lakini una nguvu kubwa zaidi. Warubama kanat nihayatu quwwatihi fi qawli, na huenda kukawa ule mwisho wa nguvu zake ni katika ile kauli yake aliposema wasaha sarfu ad-dahri aina ar-rijal. Thumma fi qawlihi, kisha katika kauli yake Ibn al-Mu'taz, qumu undhuru kaifa tasiru al-jibal. Wa jumlatu al-qawl, na jumla ya maneno kwa ujumla yani, anna hadha al-usluba yajibu an yakuna jamilan ra'ian badi'a al-jamal, na ni kwamba uslubu huu unapasa kuwa ni mzuri, jamilan ra'i'a kwa maana moja, badi'a al-khayal, mzuri katika mawazo, yani mawazo yake ni mapya mapya yaliyovumbuliwa. Badi'a al-khayal, ulikuwa mzuri katika mawazo. Thumma wadihan, kisha uliokuwa wazi, qawiyan, uliona nguvu. Wayadhunnu an-nashi'una fi sina'ati al-adab, na wanadhania machipukizi, wanadhania machipukizi katika sanaa ya fasihi. Wayadhunnu an-nashi'una fi sina'ati al-adab, wanadhani machipukizi katika sanaa ya adab au ya fasihi, annahu kullama kathura al-majaz, kwamba mambo yalivyo kile yanavyokithiri majazi, wa kathuratu at-tashbihat, na zikakithiri tashbihi, wal akhyila, na mawazo, fi hadha al-uslubi, katika uslubu huu, zada husnuhu, ndio unazidi uzuri wake. Kuna watu machipukizi wanaochipukia katika sanaa hii ya adab ya fasihi wanadhani kutumia majazi mengi au tashbihati nyingi na mawazo mengi, wanadhania kwamba ndio uzuri, ndio maneno yanakuwa mazuri zaidi. Wa hadha khata'un bayyin, na haya ndio makosa yaliyo wazi kabisa. Kuandika abiati zako watia tashbihati nyingi mpaka mtu atumie akili nyingi atafute huku na kule au juhi zile, anapata tabu, maneno hayako wazi. Au andika makala yako umejaza tashbihati na kinayati humo nyingi, istiarati zimejaa hapo. Wanadhani kwamba kufanya hivyo ndio uzuri, lakini hili ni kosa la wazi. Fa innahu la yudhhib au la yudhhib, naam, la yadhhabu bijamali hadha al-uslub akthara min at-takalluf, hakiondoshi kwa sababu kuna jari na majururi hapo, kwa sababu mambo yalivyo haiondoshi uzuri wa uslubu huu zaidi ya takalluf. Hakuna kitu kibaya chenye kuondosha uzuri katika uslubu huu kama takalluf, kujikalifisha, kutafuta maneno magumu magumu na kuweka asalibu ngumu ngumu zenye majazi mengi katika mahali ambapo sipake au katika mahali ambapo haipahitaji hilo. Kwa katika vitu vyenye kuharibu uzuri wa uslubu huu ni takalluf, kujikalifisha. Wala yusiduhu sharrun min ta'ammudi sinaa, wala haiharibu shari kama kutaamadi sinaa, min ta'ammudi sinaa, kuliko kukusudia kujifanyisha yani. Wanaatakidu annahu la yu'jibuka qawlu ash-sha'ir al-Wa'wa ad-Dimashqi, na ninaitakidi kwamba la yu'jibuka, haikupendezi wewe kauli ya mshairi ambaye ni al-Wa'wa ad-Dimashqi katika al-Bahr al-Basit, faamtarat lu'lu'an min narjisin وسقت وردا وعضت على العناب بالبرد. فأمطرت لؤلؤا، likanyesheleza lulu, wingu hilo limenyesheleza lulu. Faamtarat lu'lu'a, likanyesheleza lulu, min narjisin, kutoka kwenye maua ya kitunguu. Mti wa kitunguu ule kama ushakuuona, juu yake hutoa ua inaitwa narjis, chini basal, chini hutoa basal, kama anavyosema Ibn Ward. Aliposemaje? Mkiulize mseme jamaa. Kwa limenyesheleza lulu kutoka kwenye narjis, wasaqat wardan, na limenyesheleza waridi, wa'addat ala al-unnabi bilbaradi, na likang'ata juu ya tindi za vidole Kutokana na barafu, likang'ata juu ya tindi za vidole kwa barafu. Albarad, tindi za vidole ni ha? Kwa hiyo likang'ata, fa'addat bilbarad ala alunnabi. Alunnabi anakusudia tindi za vidole, albanan, albanan. Walikang'ata, ikang'ata vidole kwa kutumia barad, barafu anakusudia meno hapo, barad anakusudia meno kama atakavyoeleza. Hadha mambo yako kama hivi. Hiyo hadha maana yake mambo yako kama hivi, au yafahamu vyema haya. Hadha, yafahamu vyema haya. Akaanza tena, wa minasahli alaika, na ni sahli juu yako, an taarifa anna ash-shi'ra wan-nathra al-fanniya, kujua kwamba shairi na nathri ya kifani, huma mawtina hadha al-uslub, ndio sehemu za uslubu huu. Fafihi ma yazdahir, katika sehemu hizo mbili uslubu huu unashamiri, yazdahiru, unashamiri. Wafihima yablughu qunnata alfanni waljamal, na katika sehemu hizo mbili ndio inafikia kilele cha fani na uzuri. Katika baadhi ya chapa wanasema kuna qimma bilmimi, qimmat alfanni waljamal, lakini qunna bidhammi alqaf والنون المشددة inasema ni a'la aljabal, qunnat aljabal, a'la aljabal, kwenye kilele cha jabali. Naam, iqra.
الأسلوب الخطابي.
Tuko katika mukaddima, tujaanza balagha Kwa kama tumekwenda baharini, bado tuko kwenye ufukwe, tunagaagaa na upwa, hatujaingia katika bahari, tunafanya maandalizi. Naam, iqra.
الأسلوب الخطابي. هنا تبرز قوة المعاني والألفاظ، وقوة الحجة والبرهان، وقوة العقل الخصيب. وهنا يتحدث الخطيب إلى إرادة سامعيه لإثارة عزائمهم واستنهاض هممهم. ولجمال هذا الأسلوب ووضوحه شأن كبير في تأثيره ووصوله إلى قرارة النفوس. ومما يزيد في تأثير هذا الأسلوب منزلة الخطيب في نفوس سامعيه، وقوة عارضته، وسطوع حجته، ونبرات صوته، وحسن إلقائه، ومحكم إشارته. ومن أظهر مميزات هذا الأسلوب التكرار، واستعمال المترادفات، وضرب الأمثال، واختيار الكلمات الجزلة ذات الرنين. ويحسن فيه أن تتعاقب ضروب التعبير من إخبار إلى استفهام إلى تعجب إلى استنكار، وأن تكون مواطن الوقف فيه قوية شافية للنفس. ومن خير الأمثلة لهذا الأسلوب خطبة علي بن أبي طالب رضي الله عنه لما أغار سفيان بن عوف الأسدي على الأنبار وقتل عامله عليها: هذا أخو غامد قد بلغت خيله الأنبار، وقتل حسان البكري، وأزال خيلكم عن مسالحها، وقتل منكم رجالا صالحين. وقد بلغني أن الرجل منهم كان يدخل على المرأة المسلمة والأخرى المعاهدة فينزع حجلها وقلبها ورعاثها، ثم انصرفوا وافرين، ما نال رجلا منهم كلم ولا أريق لهم دم. فلو أن رجلا مسلما مات من بعد هذا أسفا ما كان به ملوما، بل كان عندي جديرا. فوا عجبا من جد هؤلاء في باطلهم وفشلكم عن حقكم، فقبحا لكم حين صرتم غرضا يرمى، يغار عليكم ولا تغيرون، وتخزون ولا تخزون، ويعصى الله وترضون. فانظر كيف تدرج ابن أبي طالب في إثارة شعور سامعيه حتى وصل إلى القمة، فإنه أخبرهم بغزو الأنبار أولا، ثم بقتل عامله، وأن ذلك لم يكف سفيان بن عوف، فأغمد سيوفه في نحور كثير من رجالهم وأهليهم. ثم توجه في الفقرة الثانية إلى مكان الحمية فيهم.
ومثار العزيمة والنخوة من نفس كل عربي كريم، ألا وهو المرأة، فإن العرب تبذل أرواحها رخيصة في الذود عنها والدفاع عن خدرها، فقال: إنهم استباحوا حماها وانصرفوا آمنين. وفي الفقرة الثالثة أظهر الدهش والحيرة من تمسك أعدائه بالباطل ومناصرته وفشل قومه عن الحق وخذلانه، ثم بلغ الغيظ منه مبلغه فعيرهم بالجبن والخور. هذا مثال من أمثلة الأسلوب الخطابي نكتفي به في هذه العجالة، ونرجو أن نكون قد وفقنا إلى بيان أسرار البلاغة في الكلام وأنواع أساليبه، حتى يكون الطالب خبيرا بأفانين القول ومواطن استعمالها وشرائط تأديتها، والله الموفق.
نعم. يقول المؤلفان رحمة الله تعالى عليهما: الأسلوب الخطابي. الأسلوب الخطابي هذا هو النوع الثالث من أنواع الأساليب. النوع الأول الأسلوب العلمي، والنوع الثاني الأسلوب الأدبي، والنوع الثالث الذي نحن بصدده هو الأسلوب الخطابي. الأسلوب الخطابي. يقولان الأسلوب الخطابي أسلوب وخطابي، خطابة inafahamika kusemesha watu, kama ni khutba aljumaa au katika ama mbele za watu, labda kuna jambo la kutaka kuwakumbusha katika khairi au kuwakataza katika shari, au muhadhara au kadha, au kiongozi anawasemesha watu raia wake, au viongozi magavana na wengineo, au katika maidani za vita kiongozi anawashajiisha askari wake. Ala kuli hali, khitab ni katika sehemu muhimu sana katika mujtamaa wowote. Kwenye Uislamu una nafasi kubwa sana, kiasi ambacho kila wiki inakuwa ni fardh kupatikana khatib awafikishie watu ujumbe kila wiki. Dhakir bittuqa qauman ghafula walaula as-saqyu ma zakat az-zuru', kwa sababu watu watakiwa wakumbushwe. Sasa sisi hapa wengi wetu ni tulabu ilmi, na wadhifa wetu ndio huo. Wengi katika sisi ni walimu, pamoja na kwamba ni wanafunzi, lakini ni walimu, maimamu, makhatibu. Kuna vitu tunatakiwa tujifunze, tuvijue kabla ya kuzipanda hizi mimbar, ili lile lengo linalokusudiwa tulifikie, lengo lipatikane. Sasa hapa pana maelezo anayataja, na hii ni fani. Watu wanaosoma mambo ya usulu dawa huko wanasoma masala ya khitab, khutabu hizi na namna kuziandaa na namna ya kuzitoa katika mambo ya da'wa. Si jambo la kukurupuka tu, sio jambo la kukurupuka. Sasa kuna vitu hapa tavitaja vizuri vina maana. Anasema huna tabruzu quwwatul maani wal alfadhi. Hapa katika uslubu huu al-khitabi ndipo panapodhihiri nguvu za maana na matamko, wa quwwatul hujjati wal burhan, na nguvu za hujja na burhan, wa quwwatul aqli al-khasib, na nguvu ya akili iliyostawi. Pale ndio unaonyesha ustawi wa akili yako, kwamba wewe akili yako imefikia wapi. Yale maneno utakayozungumza na vile utakavyoleta na vituko utakavyovifanya, kama fanya vituko pale ndipo utakapodhihirisha ustawi wa akili yako. Wa huna yatahaddathu al-khatibu ila iradati sami'ihi al-itharati azaimahum, na hapa anazungumzia khatibu kwenye kutaka iradati sami'ihi liitharati azaimihim, kutaka kwa wale wenye kumsikiliza kuamsha azma zao, hima zao. Hima itakuja mbele, azima zao, wastinhadhi himamihim, na kuamsha vile vile hima zao, Wewe lengo lako ni kuamsha watu, kama ni kuamsha watu katika jambo la ilmu, wasome mathalan. Watu pengine wameridhika na ujinga, kwa sababu aridha biljahli sahlu, kuridhika na ujinga ni kitu sahlu. Sema tusitaki kusoma basi. Lakini ukisema nataka kusoma, kuna mambo mengi ndani yake yatakukabili katika maandalizi. Sitaki basi, uendi tu wakati wa kusomea walala au fanya shughuli nyingine. Sasa wataka kulishajiisha lilo jambo, kuamsha hisia zao watu. Walijamali hadha aluslubi wa wuduhihi sha'nun kabirun fi ta'thirihi, na uzuri wa uslubu huu, uzuri katika uslubu huu na uwazi wake una jambo kubwa sana katika kuathiri kwake. Uslubu huu ukiwa mzuri kabisa, ukitengenezwa kwa uzuri na ukawa uko wazi, shani yake ni kubwa sana katika kuleta taathira katika mujtama. Wa usulihi ila qararati nufus, na kufika ndani ya nafsi, zikatulizana ndani ya nafsi, ule ujumbe na ile yale unayotaka yakafika yakaingia ndani ya nafsi, pale unapotulizana ule mtima, qararati nufus. Wa mimma yazidu fi ta'thiri hadha al-uslubi, jambo la kwanza hilo zingatia, na katika yanayozidisha taathira katika uslubu huu, manzilatul khatibi fi nufusi sami'ihi. Kwanza ni ile manzila yule khatibu, shakhsia yake katika nafsi za wale wenye kumsikiliza. Anaonekana ni mtu muhtaram, sawa, mtu mwenye murua, muaddab, mutawadhi. Anachokisema si hakipingani na vile wanavyomjua. Si watu wanakujua, wamekupa manzila kwa vile wanavyokujua. Na wamezungumza sema muongo huyu bwana, sema tu hapa. Ile tusikilize kwa sababu ni khutba. Tusikilize, tuswali, twende zetu. Ipo hiyo eh? Unajua huyu hana kitu. Ile tuswali hapa twende zetu, aseme amalize twende zetu sisi. Kwa hiyo tengeneza ile manzila yako kwanza, bainaka wa baina rabbik wa baina khalqihi subhanahu wa ta'ala, kwa kuamiliana na watu kwa uzuri. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Kwa manzila yako kiheshima, kiilmu.
Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.